Asante sana Mheshimiwa Robinas Makana, mbunge mtarajiwa Nakuru Town West Constituency, na wageni ambao wamejumuika kwa hii nyumba siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Mko na furaha kweli? Mimi jambo kuu niko na furaha sana pia mimi kujumuika na nyinyi siku ya leo, kwa sababu ya yenye imetufanya tumefika hapa ni ile sisi wote tunataka mabadiliko, na mabadiliko ndio jambo kuu katika hii constituency yetu. We want to thank Mheshimiwa Rama kwa ile kazi amefanya kwa hii masiku tumempea. We have supported him enough, but wakati imefika pia tunataka tufanye mabadiliko. Kuna mambo wakati mwingine hajafikia kuyafanya, so we want to make changes. Tumlimpress hapa na Mheshimiwa Robinas Makana ambaye ni kijana, mtu mwenye ako na nguvu ya kufanya kazi, mtu mwenye ako na akili, ni mtu mwenye amesoma, ni mtu mwenye ataweza kukuona leo na akutambue kesho. Ni mtu mwenye wakati huu tumetangamana na yeye, ni mtu mwenye hana ile matusi ama kupiga Slap ndio akusaidie. We want somebody. So tunataka ule mtu anaheshimu, iwe mdogo, iwe mkubwa, iwe mtu wa kiwango chochote. So we need a very vibrant leader like Robinas Makana. Na unajua wakati mwingine mnashangaa kwa nini mtu anakuwa mzuri hivyo. Kuna ile malezi mtu amelelewa, hali ngumu, akajua kana kwamba nikiweza pata hii kitu nitasaidia ule mtu vile ningesaidia dadangu, ningesaidia vile ningesaidia ndugu yangu. So kwa hivyo wacha tumuunge mkono wakati huu, tumpe support. I'm one of the aspirants in Kaptembwo Ward. Kwa wale wenye hawanijui, mimi naitwa Fred Orando, ni mkaaji wa baada ya Kaptembwo. Nilisimama last round, niling'ang'ana lakini sikufaulu. Lakini wakati nimepata timu mpya kama hii yenye inaingiana na mheshimiwa, wakati mtapea mheshimiwa huko juu, si hata mimi mtanikumbuka hapa chini. So kwa hivyo mimi mwenyewe I'm in support of Mheshimiwa Makana, namuunga mkono, nitasimama na yeye na nitaendelea kutembea na yeye. So kwa hivyo hata mimi nimewakaribisha nyinyi wote tutembee tu pamoja ili tuhakikishe kana kwamba huyu kijana amekuwa mbunge wetu wa Nakuru Town West Constituency ifikapo 2027. So kwa hivyo sina mengi ya kusema, tuombeane, tushikane mkono, tusaidiane na tuombeane zaidi. So kwa hivyo mbarikiwe sana. Wakati mwingine tukipatana tutaongea mengi. Hata mimi nitawaita pale grassroots tuongee, tuendelee kutembea na nyinyi. So kwa